Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo zito kweli kweli kwa wanawake. Rapa kutoka Marekani anaitwa Karesha ama YUNGMIAMI amezua jambo bwana, kwamba yeye huwa havai nguo za ndani na ni jambo la kawaida kabisa kwa wanawake. Je, ni kweli ama si kweli? Hebu tumsikilize kidogo anachokizungumza, alafu tarudi hapa kwa ajili ya kutanabai mimi na ninyi Waswahili wenzangu.
Take a shot if you ever wore a, wait, take a shot if you ever wore a pair of used drawers. So if you ever used, I mean, if you ever wore some unused drawers,
What that mean? You somebody else's or yours?
no, like yours, you know how you probably like put on some drawers from like 2 days ago? This don't apply to me because I don't wear panties, so. Baby, it be too hot for panties. Huh? You all know there's people in the world that don't wear panties, right? The whole world don't wear panties. Like, me not wearing panties is not like, oh, calm down. There's a lot of motherfuckers that don't wear panties. And there's a lot of motherfuckers that do. Trust me, it ain't that big of a deal, babe. You all know you all like to tussle about the smallest shit.
Kama we ni Mswahili kama mimi na haujaelewa alichokizungumza hapa, rapa huyu kutoka Marekani Karesha ama YUNGMIAMI amezungumza kwamba swala zima la yeye kutovaa nguo za ndani si jambo la ajabu sana, kwa sababu wanawake wengi hawavai nguo za ndani. Amezungumza hapo jamani, wale wanaozungumza Kimombo wanamuelewa Kimombo watakuwa wameelewa kitu gani ambacho alichokizungumza kwamba havai nguo za ndani. Sasa mimi nimeleta kwenu Waswahili kwamba hapa Tanzania kwetu na Uswahili wetu, je, Waswahili na ninyi Waswahili, wanawake wa Kiswahili kuwa hamvai nguo za ndani kama anavyozungumza Karesha hapa kwamba wanawake wengi hawavai nguo za ndani ama vipi? Unaweza kudrop comment yako hapo chini ili tuweze kujua kwamba hili jambo lina ukweli kwa kiasi gani ama kwa asilimia ngapi. Tulishawahi kusikia watu wengi wakizungumza pia hata hapa hapa Tanzania, lakini sikuwahi kuwa najua kwamba ni jambo la kawaida kwa wanawake. Hivi ni kweli hili jambo ama si kweli? Mimi naitwa Mswahili na bana, hii ni AfroMedia. Unaweza kudrop comment hapo, na swala hili pia mnalichukuliaje? Watu wote, Waswahili wote mnalichukuliaje? Ni sahihi kwa mwanamke kutovaa nguo za ndani? Imekaje kaje kitamaduni zetu pia wa Afrika na kitanzania zaidi? Ili uendelee kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.